Majamaa, mimi ni Bulanda. Babu amepatiwa mic pale kwa NDC ya ODM ya kina Sifuna. Hapo Ufungamano House. Ameroroa mjamaa, amechoma. Wewe unasikia babu amesemaje? Mafedi wanaishi kwa nyumba zinakaa mkebe. Lakini sasa unajua babu amejangori na hao mafedi juu. Anafeel mafedi wanaenda kuja kuinterrupt hiyo NDC yao meeting yet walikuwa wamewapatia mpaka notice. So walikuwa wanauza hadi fedi mjamo hapo Morocco fulani. Wewe unafurahia upige mtoi wako risasi? Ule fedi kwanza kalori ule Morocco akamwoniaje? Imechacha akamwondokea. So babu anasema hii mkutano yao pia wanapigania mafedi waongezewe mshahara fiti, pia wa kuona wanaishi maisha fiti. Juu ni Bulanda.
That's what the law says.
Hii si public facility.
Notification was not given at the right time.
But hii ni private facility. Hii ni private facility, madam. Wewe umezaa, uko na watoto. Ukiua hao watoto hapa, utawaambia nini, madam?
Na wewe mwenyewe ukikufa.
Ati chama cha ODM kifanye muungano na Kasongo. Tukawauliza swali moja tu, ngoja kwanza, ngoja kwanza. Mimi nataka mniambie kama maadili yetu sisi wana ODM inafanana na maadili ya William Ruto. Kuna kitu yoyote tuko naye in common na Ruto? Sisi wana ODM, chama cha ODM kilipigania uhuru wa wananchi, si ndio? Haiwezekani chama cha ODM kisupport mtu ambaye anaweka polisi hapa kuvunja mikutano vile ambavyo imewekwa hapa nje. Ati imefika siku wana wale, tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Ati imefika wakati chama cha ODM kinataka kutembea na watu ambao wanaweza kupiga tear gas ndani ya kanisa. Baba Raila Amolo Odinga hakuna siku angeungana na watu ambao wanafanya kitu kama hiyo. Ati mnatuambia vijana wakiandamana wanapigwa risasi kwa barabara na kuuawa kama wanyama. Sisi hatuwezi kuungana na wauaji, hatuwezi kuungana na wezi, hatuwezi kuungana na watu ambao ni wafisadi.
By the way, there was no point whatsoever for the police to be there kwa hiyo NDC ya kina Sifuna. There was no point whatsoever. At the people's NDC, there was no point. The intimidation hata haikuwork. As in, ungeacha tu watu waongee vile wanataka. Now, of course waliongea vile wanataka, but at the end of the day, what is the worst they could have done? Form a new political party. Nothing else. There was no point. Hii ni just wastage of government resources. As in, unashangaa wanakataza watu waingie. Saa zingine, yani, there was no point. By the way, there was no point. Na kama umesikiza all those speeches kwa hiyo podium, by the way, there was really no point of bringing those cops over there. Mmewaste two resources over there, mmeintimidate watu, na huko nao ODM, ile NDC ingine washafanya kenye walikuwa wanafanya initially. Wacha ni kuintimidate watu bana. As in, what exactly are you afraid of? Why are you afraid of Sifuna?
Asante DJ. Sherehe tupige tusipige? Leo ni Friday, si ndio? ODM, ODM. Kama katibu wenu nataka niseme asanteni sana kwa kufika hapa katika huu mkutano. Tuko na viongozi wengi hapa, yangu itakuwa ni machache sana leo kwa sababu ni delegates meeting ya mwananchi. Tunataka tupee wananchi fursa wazungumze hapa juu. Sisi kama viongozi tutakaa tusikize. Tunakubaliana hivyo? Huu ndio mkutano ambao tumeandaa ili kuweka wazi kwamba chama chetu cha ODM kiko katika hatari kubwa sana. Wakora wameingia kwa chama ya ODM. Tuliwaambia sisi tunataka tufanye National Delegates Convention ambayo kila mtu anaenda kwa debe. Tunataka kuwe na kura ya kuchagua viongozi wapya wa chama cha ODM. Mimi ilinivunja moyo sana, ndugu zangu na dada zangu, wakati ambapo mmenituma niende nichukue Baba Raila Amolo Odinga kutoka India. Saa ile nimeenda kuleta baba nyumbani, wakora wanakaa mahali hata baba hajafika Kenya, tayari wamepanga vile ambavyo watachukua nafasi yake. Nikafika Kenya, ninaambiwa oh, ati Oburu yeye ndio party leader.
Nyinyi mmechagua Oburu, nyinyi mmechagua Oburu. Na sisi kama chama tulisema watu wafanye uchaguzi kuanzia mashinani. Mimi Sifuna nilienda pale Westlands mahali napiga kura, nikachaguliwa kama delegate wa ODM. Machairman wetu wako hapa wamefanya uchaguzi pale kwa ground. Ile swali wananchi wanauliza, wale delegates na wanachama wa ODM wanauliza, kama tunaweza fanya uchaguzi hapa chini, nyinyi wale pale juu mnaogopa nini? Kwa nini hamtaki uchaguzi? So hiyo convention ambayo inaendelea pale Ngong Road ni convention bandia. Nimetangaza wazi kama katibu, hiyo convention ni bandia. Nyinyi ndio wenye chama, watu ambao hawana mamlaka ya kutoa uamuzi wowote wa chama wameenda kusema ati chama cha ODM kishirikiane na Kasongo.
Pigania hizo nguo nini materials zimekuja zitatosha kila mtu akae tu.
Wanasema ati chama cha ODM kifanye muungano na Kasongo. Tukawauliza swali moja tu, ngoja kwanza, ngoja kwanza. Mimi nataka mniambie kama maadili yetu sisi wana ODM inafanana na maadili ya William Ruto. Kuna kitu yoyote tuko nayo in common na Ruto? Sisi wana ODM, chama cha ODM kilipigania uhuru wa wananchi, si ndio? Haiwezekani chama cha ODM kisupport mtu ambaye anaweka polisi hapa kuvunja mikutano vile ambavyo imewekwa hapa nje. Ati imefika siku wale, tuendelee tusiendelee, tuendelee tusiendelee. Ati imefika wakati chama cha ODM kinataka kutembea na watu ambao wanaweza kupiga tear gas ndani ya kanisa. Baba Raila Amolo Odinga hakuna siku angeungana na watu ambao wanafanya vitu kama hivyo. Ati mnatuambia vijana wakiandamana wanapigwa risasi kwa barabara na kuuawa kama wanyama. Sisi hatuwezi kuungana na wauaji, hatuwezi kuungana na wezi, hatuwezi kuungana na watu ambao ni wafisadi. Wale ambao wanagawa materials zetu, materials zinatosha kila mtu. Kaa tu mahali huko utaletewa, sawa sawa. So mimi nataka niseme sisi tumeamua ya kwamba lazima tutashikilia maadili ambayo baba alitufunza na yale alituachia. Baba aliandikisha mkataba na William akasema pesa zilipwe kwa wale ambao walipoteza wapendwa wao wakati wa maandamano kuanzia 2017. Hiyo pesa imelipwa ama bado? Mumeona hiyo pesa? Kwa hivyo nyinyi kama wana ODM nataka mseme kwa sauti mpaka wasikie. Hii maneno ya kuungana na Kasongo, nyinyi mnakubali ama mnakataa? Mnakubali, mnakataa? Asante sana. Sasa nataka tuende kwa haraka tusikize watu kadhaa. Nataka Gen Z moja atatoka pale, mwingine hapa, mwingine pale, alafu tusikize viongozi. Nani yuko pale? Njoo. Na nataka tuweke discipline, tuweke discipline. Dakika moja ndugu yangu, sawa? Wale wanagawa kofia, tafadhali kaeni chini. Naona chairman wa ODM wamefika, wapatiwe nafasi hapo. Chairman Munoru kutoka Meru amefika. Naona chairman wa Narok ule alituhost juzi, Kazaro ako hapa. Naona chairman wa Siaya wa ODM ako hapa. Na
Guys, the People's NDC is just about to happen. You can see that lineup. You can see Babu Owino. You can see Governor James Orengo. Bob Njagi is here. Edwin Sifuna is here.
How? Lini?
Babu, are you excited, my G?
Very excited.
Very excited.
Party leader.
Yes?
Party leader.
Tuko pamoja.
Babu kwa sababu.
Thank you.
Gavana Nairobi County.
Pauline Njoroge, hi. You're good? All right.
Tuko rada. Tuko rada.
Hatuko kadi.
Hata ukiangalia katika magazeti pale, imebidi kidogo mipangilio yetu ya maswali kichwani ibadilike, kwa sababu leo ni siku ya ODM.
ODM Day.
ODM Day.
Delegates.
Delegates meeting inafanyika leo upande wa party leader Oburu Oginga.
Ukifanya mkutano wao wa delegates leo ili kuidhinisha wale waliochaguliwa kama viongozi. Upande mwingine tena wa Sifuna, senator wa Nairobi, unasema wao wanapanga delegates meeting yao ya kuchagua viongozi ambao wanachama wa ODM wangependa wawaongoze. Mimi sina mengi leo hii, nikitafakari miaka zaidi ya 20 ya ODM ambapo baba alianzisha hiki chama akatembea nacho kwa miaka 20. Sasa hivi amelala hayati Raila Amolo Odinga, na leo hii kuna mipango ya NEC tofauti miwili, ikiwa baba Raila Amolo Odinga amelala. Mwenyezi Mungu aendelee kuilaza roho yake mahali pema peponi. Najiuliza tu Mwashumbe, if baba was alive today, unadhani kwamba angekuwa katika mkutano gani?
Angelikuwa katika ODM Linda Ground ama ODM Linda Mwananchi. Je, angelikuwa katika mkutano wa ODM ambao kwa hivi sasa party leader ni Mheshimiwa Daktari Oburu Odinga, ama angelikuwa katika mkutano ambao utakuwa ukifanyika ile parallel ambao unaongozwa na SG Sifuna?
Swali lingine Mwashumbe, najiuliza, ikiwa wewe ni mwana ODM, chama chako ni ODM, roho yako ni ODM, na umekuwa pale kwa muda, wewe ni delegate wa ODM, ukiwa umekaa leo hii katika mkutano wa delegates wa ODM, mahali popote pale utakapokaa, ikiwa ni upande wa Oburu Oginga ama ni upande wa Edwin Sifuna, ukikaa pale ukijiuliza, roho ya baba iko nami hapa nilipo kwenye huu mkutano wa NEC, ama roho ya baba haswa iko wapi?
Ndio maswali kichwani kwa mpigo.
Look at what we have signed.
The last words of Baba.
And we must remain as ODM. And we've signed and agreed that we'll work together up to 2027. We have not passed any resolutions as a party to say how we are going to go into the election of 2027. So wherever you are, don't commit the party to some things which have not been discussed. Let those things be discussed first. We are ODM. Who's told you that ODM will not have a candidate in 2027? Who has told you? So first, think as ODM. We have a clear plan that we have negotiated and we have agreed on, and let us continue to
So, guys, niko na swali. Wewe mbona uko kadi? Mimi niko kadi because tuko na public debt yenye inaleta private pain. Mimi niko kadi because Ruto amekata miti za Karura na hatujui mahali hizo miti ziko. Mimi niko kadi because Ruto killed Gen Zs, RutoMustGo. Mimi niko kadi because young people have to take up political leadership. Wewe uko kadi mbona? True.
Usinibo bo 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 bo. Usinibo fai kustedi ukiwa broke, si kila pedi ukiwa na doka, we ni ng'ombe usikae na goats, milioni wanza na bob, zile viper tumedodge, kila mchoro anza na dot.
DJ Denone Moru.
Naongeza skari mingi waulize jo sky's the limit, ilibidi onyeshe tiris ndiye apatiwe degree, simaanishi chebi nikisema nilishika mili, ile pressure kubwa niko nayo.
Baddest selector, Selector Deno.